Hatulali wote. Nikasema nguzo nimeshatandika, sasa tunaingia kwenye matambiko ya kabila letu kimkoa, wanapokutanikia machifu wote kwa Mbeya. Mara ya kwanza walikuwa wanakutanikia sehemu moja pale Uyole wanaita Igawilo, wakahamisha wakapeleka mlima Masoko. Sehemu moja kuna ziwa watu ambao wanajua inaitwa Ziwa Ngosi, wanakutana huko wilaya ya Rungwe. Tukapandisha, tumetoka huko hatujala, lakini tuna nguvu hatari. Tulipofika milimani tukakuta bibi moja anatema kuni saa 2 kasoro usiku. Yesu akaniambia huyo sio bibi, huo ni mzimu unalinda madhabahu za hapa. Tumeshaingia wanapokutana machifu wa kimkoa. Nikasema thank you God, leo nitaongea na mzimu ana kwa ana. Unapenda nikwambie? Usiogope, mwambie yako usiogope. Nikamwendea yule bibi, nikamsogelea, nikamsalimia kwa Kisafwa. Nikamwambia maye mwagona. Akasema na muko nile. Nikamsalimia bibi, habari za saizi nzuri. Nikasema sisi tumetoka Mbeya, tunashukuru tumekukuta hapa na tumekuja na sisi tusemelee kwa mizimu yetu, maana biashara zinatusumbua, tumeona tusilale. Sasa tulikuwa hatujui kwamba wanakutana wapi, viukoo vikoo vinakutana wapi. Tumekukuta wewe, utatuonyesha sasa bibi, tusaidie. Akasema oh, mmekuja kuongea na mizimu. Oh, njoni njoni, nitawaonyesha wanapokutana, kila ukoo wanapokutana nitawaonyesha, ongeeni yote, mizimu itawasaidia wanangu. Nikasema sawa bibi. Akaanza anatupitisha, nikasema leo fisi amekabidhiwa bucha leo. Anatupitisha, anasema hapa wanakutana huko fulani, wanatambika hapa na aha, ndio hapa Hapa wanakutana watu ukoo fulani hapa, aha. Akatupitisha akatuingiza mpaka makao makuu yao. Kuna kakibanda wamekajenga, na mle kwenye kakibanda wameweka limwani, ni kamwanzi, wameweka dude moja kule kwetu Mbeya tunaita iswi alimkia, sijui kwa wanaita nini. Usiku linaweza likapita hapa linaachia moto wow, alafu linazima, naliona kule linaachia tena moto wow, linazima, linaitwa zindiko la mkoa. Achana na tuvimondo tudogo tudogo, lenyewe ni kubwa. Wow, linazima, linawakia mbali, linazima wow. Kule Mbeya Wanyakyusa wanasema ipingo, zindiko. Likipita hakuna mtu anaingia mkoa huo. Wameliweka kwenye muanzi, nilimkia tu. Yule bibi akasema ongeeni na mizimu, mimi naenda, ongeeni. Nikasema sawa bibi, wewe nenda. Nikamwambia vijana hapa fisi amekabidhiwa bucha, ni kazi kazi. Ni tukaanza kutembelea madhabahu moja baada ya nyingine, wameweka vyungu, wameweka mafiga, wamepanda tumiti fulani kwa Kisafwa, sijui Kiswahili tunaitwa nini. Tunakuwa kama tutunda twekundu tudogodogo, kamti kanakuwa sio karefu, kanakuwa tu kafupi, kanazaa tutunda, wanaita kwa Kisafwa sisi nyota.